اللهم انصر سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم كل سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم أيد سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم ارحم سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم وفق سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم احفظ سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم احفظ سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم احفظ سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم احرس سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم احرس سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم اجبر سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم استر سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم فرج عن سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم فرج عن سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم فرج عن سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم ارض عن سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم ارض عن سامية صلوح حسن أمة محمد. اللهم وال من والاها وعاد من عاداها وبلغنا الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القوي ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Usia wangu mimi kwenu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kwa sasa tuendelee kumwombea rais, wala hakuna asiyomtaka rais. Kura zimesema bwana, asilimia 97 zimetoka wapi? Zimehesabiwa. Tusidanganyane hapa mabosi hivi na hivi, uongo. Kwani yeye ndio wa kwanza kupata asilimia 97? Rais Nyerere anahesabika ni rais ameshapata kura karibu asilimia 98 huko. Mzee Mwinyi alishapata zaidi ya asilimia 98. Kwa hiyo watu hawasomi historia. Pateni historia sio wa kwanza. Alafu mimi wanajiuliza, mwisho wa haki yako inaanza haki ya mwingine. Yaani mwanadamu anatakiwa ujue pale panapoishia haki yako ndipo inapoanza haki ya mtu mwingine. Wewe unasema mimi sitaki kupiga kura. Fine. Baki nyumbani. Mimi nataka kupiga kura, niache. Amesema Sheikh Abdul Walid hapo, tumeona kama jambo la lakini jambo zito hili. Sasa wapo watu mamilioni wanasema wanataka wenyewe waandamane. Yaani watu wanaosema tunataka tuionyeshe dunia tunamuunga mkono. Na sisi tupite barabarani, tunataka haki yetu. Heya, tunataka. Na sisi tupite. Sasa Sheikh Abdul Walid hili bwana mimi sijibu. Ila tutatafakari kwanza. Watu wanasema na watu wema na wenyewe wafanyaje? Watoke. Sisi tutakuwa na nchi gani ya kila siku maandamano? Wala sio wajinga wale watu waliojificha ndani. Watu wangeamua kujilinda wenyewe na watu wangetoka barabarani hapo, ikawa vijana wanasema kama mbwai na iwe mbwai. Kuna watu wangetoka na wenyewe, lakini sio wakati huu. Mimi nawaombeni na kuwa nasi Waislamu wa mkoa wa Mwanza na wale wa Tanzania wenye mapenzi mema, naomba tuendelee kuwa watulivu.
Ukionana na mtu utapenda umjue ni nani. Ukisikiliza jina lake linapendeza, jina lake jina zuri la Kiislamu, jina zuri la amani, lakini sivyo alivyo. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo, zama hizo, yarkauna lirraghif wa yasjuduna lidirham, wanarukuu kwa ajili tu ya kipande cha mkate na wanasujudu kwa ajili ya dollars. Kwa hivyo dollars ndizo zinazotuchanganya, zimefikia mahala kutuletea machafuko. Lakini nikwambieni ndugu zangu katika imani, wanaotutakia haya machafuko sio wengine, ni wa magharibi, ni nchi za magharibi, ni nchi zilizoendelea huko, zinaona ni kwa nini tunaendelea kuneemeka.
Tanzania yetu kila mwaka inasifiwa kuwa ni kisiwa cha amani. Kwa nini isichafuke mara moja? Sasa ndio hii taharuki tumeletewa na sisi, kwa sababu hatujitambui na hatutaki kujitambua na hatumjui Mola wetu, tumeingia katika taharuki. Sasa kupitia dua hizi, kupitia vikao hivi, tuendelee kupeana elimu, tushikamane ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Maana katika kujitambua ni sote hapa, Waislamu pia wapo na wasiokuwa Waislamu, tumeingia mkumbo mmoja. Tumuombe Allah atunusuru tuweze kubakia na hizi neema mbili za imani, kwa maana subira